Ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, mimi nimekaa tu hivyo na Rita Waeni Muendo, she's like my sister, and guys, let's talk about this. Eh? Kuna uwezekano Rita tunaweza kosa kupata justice yake. Sijui kama mnanipata vizuri. Najua mtanitusi, but guys, you will see it. As we speak right now, Johansen Oduor ako vacation, alienda vacation huko Tsavo kwa sababu alikuwa nini, alikuwa traumatized kwa sababu alisema hajawahi ona kesi ingine kama hiyo ya Rita Muendo Waeni. Na guys, kuna siku mtakuja kunielewa siku moja. Nakwambia hii Kenya kama hauna pesa, hii Kenya kama hauna pesa, my friend, wacha nisimalizie. Lakini hii Kenya mwenye pesa atabaki kuwa pesa, maskini atabaki kuwa maskini. Sijui kama nyinyi watu mnajua, the more mwili inaendelea na kukaa mochari, the more pesa zinaendeleanga na kuongezeka. Muniambie mwili wa Rita Mueni Waendo ulipelekwa nini City Mochari lini? Wazazi hawakuwa na mpango wa ati mtoto wao atakufa, si ndio? Wazazi hata hawakukuwa na mpango ya maybe kutakuwa na chama, watu watakuwa wanakuja, lazima wakule, lazima wakunywe. Wazazi hawakuwa na mpango ya kwamba hiyo kitu inaweza take long hivyo. Like sisi Wakamba tunamalizanga tu wiki moja alafu tunazika mtu. But hii ya kina Rita Waeni Muendo imekaa sana. Na guys, acheni niwaambie, hakuna mtu atakuja kupea akina Rita Waeni Muendo pesa ati wawaambie hizi endeni mkalipe mwili, hizi endeni mkalipe bills, hakuna. Lakini guys, as we speak right now, kuna watu kadhaa wenye wako kwa cell wenye walishikwa suspect. Juu kuna wanne, wa kwanza walishikwa wanne, kuna main suspect mwenye alikuwa ameshikwa, alafu wale wenye walipatikana Ite Dam, karibu na walikuwa wanakaa karibu na Ite Dam. So far ni watu saba, 5, 6, 7, watu saba wenye walikuwa wameshikwa wenye wako ndani. Suspect hawamaanishi wao ndio walimuua. Kumbuka kuna ule main suspect mwenye tuliona kwa CCTV. Lakini yeye hajawahi shikwa, hakuna mtu anajua ako wapi. Investigation bado the people concerned na hiyo kesi wanaendelea na kufanya uchunguzi. But guys, niliwaambia tu justice may be delayed. Maybe we might not get justice. Because sasa up to now main suspect hajawahi shikwa. Hata hao wanaweza tu wakaachiliwa maybe na cash bail ama maybe wanaweza kusamehewa, sijui. Juu sasa kama wameshikwa bila makosa, hebu niambieni. Rita Mueni Waendo, she is not the first one to die in Kenya in a cold blood. She's not the first one to be murdered. Kuna wengi na wengi sana, hata wenye pesa. Na maybe Rita Waeni Muendo alikuwa anafanyiwa hivyo ndio kujulikane kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa giza. Right now as we speak, hata afadhali kukaa Saudi Arabia kuliko kukaa Kenya, kwa sababu the rate at which Wakenya wanauliwa hapa Kenya, manze wacha, especially wasichana wa universities ndio wanauliwa sana guys, wasichana wa ma university. Na kuna kitu nitasema guys, mimi kuna kitu nitasema. Na unaona kama Saudi Arabia mnasemanga ni kubaya, watu wanauliwa, lakini I have to disagree with you. Saudi Arabia is the best country. Kwa sababu saa hii hakuna Mkenya mwenye ameuliwa hivi karibuni. Lakini Kenya within a span of hata mwezi haikukuwa ime hey.
Yani tuseme tu 30 days, watu wanauliwa karibu kila siku watano. Na ujue kuna wenye wanatupwa kwa mto, wengine wana, guys, wacheni tuambiane ukweli. Si kuna wenye wanarushwa kwa mto, wengine wanarushwa kwa madesert, wengine wanafanyiwa hata unyama huwezi jua, eh? Wacha wenye sasa tunawaona kwa media. Wacha sasa wenye tunawaona kwa media. Ni watu wengi sana wenye wanakufa, wanauliwa. Na si, not even hapa Kenya peke yake. Unaona hata Saudi Arabia saa hii watu wanajifanya wao ni Waarabu hivi, wanajifunika wanawake. Mtu anaenda kubisha kwa wenyewe. Ukitoka wakipata ni kadama, wanakuwekelea panga ya shingo, my friend, unakufa immediately. Saa hii unajua inaelekea Ramadhan, inaitangwa Ramadhan, Saudi Arabia inaelekea Ramadhan, na maybe ni sacrifice wameitishwa. Oh my God. So si ndio nilikuwa nasema, hey. Sijui kama mnajua Jackie Maribe. Jackie Maribe ule wa Citizen, as we speak right now anakuanga na kesi. Na hata amumuonangi akitangaza, alisimamishwa kwa sababu ako na kesi ya kuua. Na kila saa wakienda kotini hiyo kesi inashindianga kunini kuahirishwa. Kama saa hii walikuwa January, wakaambiwa hakuna sijui nini, wagoje mpaka March. My friend, wacha nikwambie, hii Kenya, mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa, maskini atabaki kuwa maskini. Na it is very bad. Mimi naona tu kama kweli serikali inajua justice ya Rita Mueni Wendo haitapatikana, mi naomba tu wawaambie wazike hizo remains za mtoto wao. Juu guys, they are spending a lot, maybe they are just a humble background. Maybe hata walikuwa washauza vitu zote wakisomesha mtoto wao. Juu, hey, guys, wachani niwaambie. Mimi naona tu waambiwe wa nini? Waambiwe wazike mwili yao kuliko kushinda wakigoja hopes zenye haziko. Lakini tu tuwaombee, lakini hebu guys, hebu tuambianeni kwa comment section. Mnaona justice itapatikana? Alafu before mniambie kama itapatikana, you just flashback. Try to flashback and see what has happened huko nyuma. Ni watu wangapi wenye walifanyiwa unyama, justice haijawahi patikana. Ujaribu kufanya comparison. Haki kama serikali tu inajua vizuri, mimi naomba tu waambiwe wazike mtoto wao. The more they stay, the more the bills, the more they are going to spend. Eh? Afadhali tu wazike mtoto wao na wazoee. Haki kifo ni uchungu, especially kukufiwa na mtu wa kwenu. My friend, kifo ni uchungu. Anyway guys, subscribe to my channel. Let me know what you think about it at the comment section. Haki guys, mimi nasikia tu kulala. Imagine ni saa ngapi? Hii video na rekodi tu saa 2. Ni saa 2. Na unajua by the way guys, acheni niwaambie. Mi nikiwa Saudi Arabia, I was not sleeping. Sikuwa napata enough usingizi. Like unapeangwa tu time ya kulala, lakini hauna usingizi kabisa. Eh? Juu hata saa 9, saa 10, saa 11 ulikuwa unanipata tu niko ngangari. Mtu anaendanga anatesekea kwa kitanda lakini huku Kenya, ukifika Kenya my friend, ni kama hiyo usingizi ina juu mimi guys, mimi naamkanga saa ngapi? Nalalanga saa 3. Imagine naamka saa 2. Narudi tena nalala, naamka saa 4. Sasa nataka kulala, kausingizi kamenibeba. Kwanza nikienda ushago mamangu anafanyanga kuniamsha saa 6 guys. Mimi hey, na mimi sikuwa nalala hivyo nikiwa Saudi. Mimi sijui shida inaweza kuwa nini. Lakini mamangu anasikianga vizuri juu. Yaani mamangu anasikianga vizuri akiona nikilala hivyo juu. Mamangu aliniambia mtu anapaswa kulala more than 8 hours. Kama ni sitalala vizuri napaswa kulala sijui 7 hours. Ati sijui ukikosa kulala vizuri sijui Ati sijui huwa unakosa kureason vizuri. Ah, sijui aliniambianga aje. So ye mamangu anasikianga vizuri akiona nikilala. Juu Saudi, manzi, Saudi nilikuwa nateseka wewe. Unaenda tu kwa kitanda unajipindu. Sijui ni joto ama ni inaweza kuwa nini. Mi hata nilikuwa nafikiria pia nikifika Kenya sitakuanga na usingizi. Lakini hata saa zingine Jackson ananiitanga tuingie studio. Anapata tu, ananiuliza, Ivano, kwani umelewa? Usingizi, usingizi my friend. Usingizi ni tamu wewe. Usingizi ni tamu. Anyway guys, acheni tumalizie hapo. Let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Usisahau kucomment kuhusu Rita Mueni Waendo Justice. Bye bye guys for now. See.